Ali King, habari ya saizi?
Naam. Ah, safi kabisa.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Bambo Pevu.
Asante, asante sana.
Habari ya Zanzibar, wengine wanaita Zenji.
Ah, tunashukuru. Hey, Zenji bana.
Mnaendeleaje huko?
Hapa naendelea vizuri. Tupo naendelea vizuri. Nafikiri sasa hivi ndo tunajiandaa na kamati hapa ambazo tunakuja kuanza wiki hii. Kwa hiyo ndo tumefika hapa kuja kusubiria.
Utekelezaji wa changamoto zinazohusu wananchi ambazo zilisababisha mkapewa dhamana unaendeleaje? Kwa juu juu, kabla hatujaja kuingia kwenye huduma moja moja zile za kijamii, kwa kiasi gani mmeweza kutekeleza labda?
Unaendelea vizuri na kwa upande wangu mimi changamoto ambazo nimezikuta nimetekeleza inaweza ikafika hata asilimia 95.
Umetekeleza?
Kwa sababu baada ya zile changamoto tulizoziona mimi niliweka ahadi, nilitaja ile changamoto alafu nikaweka ahadi kwamba tutafanya kitu fulani. Kwa hiyo zile ahadi zangu zilikuwa 15 ambazo specific, mbali zile za kusema kwamba tutatekeleza ilani na tutatatua kero ambazo zitajitokeza au changamoto nyingine zitajitokeza.
Maana kulikuwa kuna ile yako kwenye ilani na yale ya kwako wewe ambayo wananchi walikueleza, lakini inaweza kutofautiana,
Ehe, ndo hayo hayo, ndo hayo hayo. Hayawezi kutofautiana kwa sababu ilani haijaacha kitu.
kila kitu kipo.
Imetajwa habari ya afya, kumetajwa habari ya maji safi. Sasa inatofautiana yale mazingira ambayo sisi tupo na ile hatua ambayo ilani imesema inataka kufika. Sasa ile hatua ambayo sisi tupo ndio tunasema tutaitoa hapa tutapeleka pale ambapo ilani iliposema.
Hali ya kisiasa ikoje?
Hali ya kisiasa ambayo imetokana na vitu hivyo viwili ambavyo unavyovisema, hali ya kisiasa iko vizuri, iko vizuri kwa sababu mapinduzi yalilenga katika kuweka usawa, mapinduzi yalilenga katika kupatikana huduma za jamii ambazo zitatolewa na vitu vingi hivi vilitangazwa bure. Kwa hiyo hivi vitu vinaendelea vizuri na wananchi wanazidi kupokea hizo huduma za jamii bure, na nchi ya Zanzibar sasa hivi inakwenda vizuri, au upande wa Zanzibar katika muungano unakwenda vizuri, na hali ya kisiasa imetulia, ni shwari, hakuna fujo sasa hivi Zanzibar. Zanzibar sasa hivi watu wanaishi, wanatembeleana, wanafanya shughuli zao kama kawaida, isipokuwa majukwaa ya kisiasa sasa hivi yamebakia katika utekelezaji wa ilani, na kila unapopita sasa hivi unakuja kukuta katika utekelezaji wa ilani, hata kama unaweza ukaja ukakuta kwamba analaumiwa kiongozi, basi ujue katika utekelezaji wa ilani. Na hali ya kisiasa sasa hivi nyingine ambayo imepelekea kuzidi kuwa nzuri kwa Zanzibar kwa upande wangu, ingawaje kwamba inawezekana ikawa changamoto kwa wengine, Chama cha Mapinduzi sasa hivi kinapita kwenda kukagua utekelezaji wa ilani na kina mface kiongozi mmoja mmoja ambaye aliyechaguliwa na aeleze nini ametekeleza. Kwa hiyo hiyo hali inaendelea vizuri.
Mheshimiwa, kwa upande wako wewe kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi umezungumza iko vizuri, lakini dhahiri shahiri kwamba vyama vya upinzani ikiwemo CUF wanalalamika sana, hususan swala zima la kudorora kwa swala la kisiasa, hasa swala zima la kidemokrasia. Hakuna mikutano, hakuna nini, hawana uhuru wa kujieleza.
Unajua, mimi mara nyingi sana napenda kutumia misemo. Unapoukuta wali una chumvi ya kiasi, yaani unataka kuzidisha kwamba hali ya kisiasa ikiwa iko juu machafuko, ndo hali ya kisiasa kwamba iko imekolea. Hali ya kisiasa ikiwa kuna malumbano makali kwamba hali ya kisiasa ndio imeboreka. Kwa nini kwamba tunatafuta hali ya kisiasa au kwa nini kwamba vyama vinaingia katika uchaguzi? Kwa sababu ya maendeleo. Kwa sababu ya maendeleo. Kila mmoja amenadi pale, ananadi maendeleo, sio kama nitapambana. Sasa yale maendeleo ambayo yalolengwa na vyama vyote hivi sasa hivi yanafanyika na ahadi zile tayari zinatekelezwa. Unajua, ukienda Zanzibar sasa hivi katika huduma ya elimu, miundombinu ya elimu iko vizuri kuliko vile ambavyo unavyofikiria kwamba ilivyokuwa zamani. Sasa hivi hata mashule huko ya ng'ambo sasa hivi ni ya magorofa. Sasa hivi huduma za afya, nikizungumza kwa jimboni kwangu mimi hutembei kilomita 1.5, yaani hupati viwanja 15 vya mpira hujakuta huduma ya afya. Akati sera ya afya inasema at least kwamba kilomita 5 square ukute kituo cha afya, lakini kwangu mimi nafikiri hata kilomita 1 uzunguki. Na hivyo vituo naweza nikavitaja hapa kwamba hichi unatoka hapa, kwa mfano uwepo katikati ya Jang'ombe ambapo ni Matarumbeta, ukienda unakuta kituo pale cha Kidongo Chekundu ambao tunaita hospitali ya wagonjwa akili pale, lakini kiko kituo cha afya. Ukienda huku kuna hospitali ya Mea, ukienda huku kuna hospitali ya Jumba la Vigae, Ukirudi chini huku kuna hospitali ya polisi Ziwani ambayo iko katika jimbo letu.
Hivyo vilikuwepo ama ni utekelezaji wa serikali ya awamu ya tano?
Hivyo vilikuwepo kwa sababu ni moja katika ahadi za mapinduzi. Lakini vingine kama hichi cha jumba la vigae ya Urusi ni ukarabati ambao umefanyika katika awamu hii ambao ndio tumetekeleza, lakini ni kama kuzidisha tu ile ziada, kwa sababu ukilitizama jimbo la Jang'ombe kimfumo au mjini, huwezi kutembea kilomita 5 square bila kukuta kitu chako.
Labda Mheshimiwa Ali King, unadhani sasa kama mwakilishi wa wananchi, siasa zisizo na tija zimechangia kwa kiasi gani hasa kuhakikisha kwamba ama kusababisha maendeleo kwa Wazanzibari yakadumaa kwa kipindi cha muda mfupi ambacho siasa ambazo zilikuwa hazina tija kwa maslahi mapana ya wananchi?
Sasa hilo swala lako
Maana Unguja, Pemba,
sasa hivi nitajaribu kulielezea pamoja na ile dhana ambayo labda viongozi wanasema siasa hakuna mchangamko wa kisiasa.
demokrasia inaminywa, hawapewi fursa ya kujieleza.
Hakuna mchangamko wa kisiasa. Unajua pale mwanzo ilikuwa maendeleo hayawezi kufikiwa kwa sababu ilikuwa ndo kuna hayo mambo. Lakini hivi sasa hivi maendeleo yanapatikana kwa sababu siasa imefanya nini? Imetulia. Unajua siasa imetulia kwa sababu tayari kiongozi ana nafasi ya kuwaza na kufanya, au serikali ina nafasi ya kuwaza na kufanya yale ambayo ameahidi wananchi. Kwa hiyo maendeleo hivi sasa hivi yanapatikana, lakini ingelikuwa katika hali ile, wewe ukiweka transformer mwenzako anaripua, hii ndio kuchangamka kisiasa au hujuma? Manake watu hapa ni lazima utofautishe. Kuna mwenzako anafanya maendeleo alafu wewe unahujumu. Watu wanachukulia hapa ndio kuchangamka kisiasa. Sivyo hivyo. Kuchangamka kisiasa, kufanya jambo la maendeleo likaendelea kuwepo. Kwa hiyo na sasa hivi maendeleo ambayo yanapatikana ni sustainable, kwamba yatatusaidia hata huko mbele. Umeona sasa hivi kwa mfano tumetia mkataba kule wa mafuta na gesi Zanzibar, tumesaini na kampuni ile. Kwa hiyo tunataka kuendelea kutafuta hicho kitu ili kiwanufaishe wananchi. Kwa hiyo hapa je, kuna haja ya kulumbana? Au kwa mfano sasa hivi maji safi na salama yanapatikana vizuri kule Zanzibar. Hususan katika jimbo langu mimi naweza nikasema kwamba ni 100%. Kwa sababu kwa mfano huku sera ya huku katika vijiji kwamba utembee mita 400 ukutane na maji. Lakini kule kwetu sisi kwenye nyumba yako yako maji. Kwa hiyo hapa sisi tunahitaji kwamba mtu aje mwingine. Lakini kitu chengine ambacho kikubwa katika mfano maendeleo ya maji sasa hivi kuna mkopo wa India ambao umekopwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo miradi yake miongoni itafanyika kule Zanzibar. Kwa hiyo ni tayari sasa hivi yale mambo yanaendelea vizuri. Kwa hiyo ukitazama afya, elimu, maji, mawasiliano, ambayo vitu ambavyo hivi mwananchi vinamgusa moja kwa moja. Hii miundombinu mingine inamrahisishia mwananchi kufikia hizi huduma.
Lakini mheshimiwa, tunakubaliana kwamba siasa safi zinachangia kwa kiasi kikubwa kwa na kuleta maendeleo, ama demokrasia iliyopanuka inachangia kwa kiasi kikubwa kuleta swala zima la maendeleo.
Demokrasia inachangia.
Maana ndo kinacholalamikiwa sana na vyama vya upinzani hususan chama cha wananchi CUF.
Ndiyo maana demokrasia maana yake nini?
Maalim Seif tunamsikia kila siku kula na
Ukisema demokrasia inachangia maendeleo, tuanze hii demokrasia maana wengi wapi? Kwa hiyo wepi walopata? Ni Chama cha Mapinduzi.
Wengi wape, wachache wasikilizwe.
Wachache wasikilizwe.
Lakini wanasema wasikilizwe.
Hawasikilizwi kwa sababu wametoka katika mfumo.
Mfumo upi unaomaanisha wewe?
Wewe umetoka ndani ya maji.
Labda mheshimiwa King, mfumo upi? Unataka waende na mfumo wa Chama cha Mapinduzi mnautaka nyinyi, ama mfumo upi unaozungumza?
Tuliweka mabadiliko kwamba na wapinzani watakuwemo ndani ya serikali. Kwa hiyo wewe umetoka ndani ya maji, unajuaje kama maji yamechafuka?
Unayaona?
Unayaona? Sasa sisi tuliokuwa ndani ya maji tunaona maji yametulia.
Unamaanisha nini hapo? Maana maji kama ni bahari imechafuka, si unaona?
Hata maji yamechafuka, bahari imechafuka, kwa asijua kuogelea na moga aliyokimbia bahari anaweza akasema huyu sasa hivi bahari imechafuka. Lakini kwa waogeleaji ambao wamo ndani ya maji wanaona kwamba bahari imetulia, tena wanaoga kistima. Unajua kistima ile kwamba umelala hivi unasukuma maji taratibu unakwenda.
Hayo mambo ya mbizi watu wa pwani ndo mnayajua.
Sasa hawa wenzetu ilikuwa kwa mujibu wa mfumo walikuwa wawemo ndani ya serikali, lakini wameamua kujitoa na wako pembeni. Na wako pembeni.
Pembeni.
Na askari mzuri ni yule ambaye unamuona mle kwenye mapambano. Hata waandishi wa habari unaweza kuja ukamwona mtu huyu vita hapa anaiona ngumu, kumbe mwenzako ile vita anopigana anaiona nyepesi. Sasa hicho ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo wao wasilalamike, sababu demokrasia wengi wape, wachache wasikilizwe, lakini hawa wachache wa kusikilizwa wamekimbia kusikilizwa, tutawasikilizia wapi? Vichochoroni?
Si kiko chombo cha kusikilizia watu pale.
Tutoke katika hilo sasa, kipi kifanyike ili tuweze kwenda sawa kwa faida ya wananchi wa Zanzibar lakini Tanzania kwa ujumla? Tuna muungano, tuna mapinduzi yaliyofanywa na hayati Karume, lakini muungano ambao sasa uliasisiwa na waasisi wetu wawili hawa.
Kipi kifanyike? Kwanza tuviheshimu hivi vitu viwili. Vililenga nini? Mapinduzi yalilenga nini? Muungano ulilenga vitu gani? Kwa hiyo hivi vilivyolengwa na hivi vitu viwili tukivifanya sisi nchi yetu tutakwenda vizuri, na hapo ndipo tutakuwa tuna shabaha halisi. Kwa sababu kwa mfano watu ambao walipokuwa hawakukutana na mambo ya upinzani walifanya yao vizuri. Karume alipopata serikali baada ya mapinduzi alifanya mambo makubwa, kwa sababu alisema kwanza vyama vingi vitakuja lazima viwe baada ya miaka 50. Na tizama vitu ambavyo alivyovifanya. Lakini baada kwanza chokochoko. Sasa zile chokochoko ndizo ambazo zilizokuja kufanya nini? Kitu gani? Kuja kusababisha kwamba tusimame. Na huko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tukisema tunachokoa chokoa vitu ambavyo viko kinyume na malengo ambayo ya muungano, pia nao vinaweza vikaja kusababisha tukarudi nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo kuviheshimu hivi vitu viwili na malengo yake, tukivifanya hivyo tutaendelea mbele. Kwa mfano na kutolea Rais John Pombe Magufuli, ingelikuwa kuna malumbano ya kisiasa, huyu kasimama akazungumza kule, hivyo kweli Standard Gauge ndio inajengwa kwa maneno? Hivyo kweli kwamba Stiegler's Gorge ingejengwa kwa maneno? Hivyo kweli barabara hizi zinazojengwa zinajengwa kwa maneno? Mimi kuna mbunge mmoja anazungumzia sana kuhusiana na serikali, lakini katika jimbo lake maji tu zimetupwa bilioni 500. Maji tu.
Mbunge yupi sasa, upinzani ama Zanzibar?
Arusha hiyo.
Arusha hiyo.
Kumefunguliwa mradi juzi tu hapa maji Arusha kule Disemba. Sasa ukaja ukatizama kwamba yeye kwamba ataendelea kulumbana, lakini wananchi wake wananufaika kwa vitendo vinavyofanywa na serikali. Yeye ana maneno ya kejeli. Kwa hiyo yale maneno yake ya kejeli, lakini wananchi wanaendelea kule. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunavitaka.
Habari ya saizi mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi cha Bambo Pevu. Awali yote tu nikutakie heri ya mwaka mpya wa mwaka 2019. Karibu mwanzo hadi mwisho mwa kipindi hiki cha Bambo Pevu. Na kama ambavyo umeweza kujionea studioni leo hii tuko na Mheshimiwa Ali King. Huyu ni Mheshimiwa Jang'ombe kutoka visiwani Zanzibar. Tutazungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya demokrasia, siasa, lakini pia utekelezaji wa ilani ya chama chake sasa, Chama cha Mapinduzi. Takriban miaka mitatu sasa, miaka inazidi kuyoyoma. Mwaka 2019 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, watu wanaanza kuchaguliwa tena sasa baada ya kipindi kile cha miaka 5 na miaka 4 ya utumishi katika serikali za mitaa kuwa sasa umekamilika. 2020 ni uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Karibu mwanzo hadi mwisho mwa kipindi hiki, tutazungumza mengi. Tuko na Mheshimiwa Ali King. Mheshimiwa King, labda tuliache hilo la kisiasa, tunaweza tukarudi baadaye katika kumalizia malizia, maana nyinyi wanasiasa ndio mnaweza mkalizungumza zaidi. Tuje kwenye swala zima la sekta ya michezo. Uliwahi kucheza mpira na mpaka sasa unacheza?
Nilicheza.
Nahodha timu ya bunge Burundi huko.
Burundi, Bujumbura.
Nahodha wenu nani saizi? Maana alikuwa Mheshimiwa Ngeleja.
Na nahodha wetu ni Mheshimiwa Ngeleja ni mwenyekiti wa Bunge Sports nzima, yani michezo yote ni
Lakini awali yote alikuwa nahodha.
Ni msimu uliopita. Msimu uliopita wa miaka 5 iliyopita ambapo mwenyekiti alikuwa mwingine na yeye ndo alikuwa nahodha. Lakini kwa sasa hivi mwenye nahodha wetu ni Sixtus Mapunda, ambapo msaidizi wake pale ni Omar Mgumba. Lakini kwa bahati Sixtus Mapunda alipata matatizo alipata injury. Kwa hiyo hakuweza kucheza, ingawaje kwamba ilikuwa tunatarajia angecheza, lakini hakuweza kumaliza wakati tuko kambini, na mpaka tunaondoka tulikuwa tunatarajia tungekuwa naye, kwa hiyo hakupata hivyo. Lakini Omar Mgumba alicheza mechi moja, baada ya mechi ile kidogo alihitajika, kwa hiyo hakuweza.
Ulibahatika kucheza timu gani kwa faida tu ya mtazamaji? Maana wanaweza wakakuona hivyo wakajua tu labda mchezaji wa bunge, lakini ulibahatika kucheza ligi kuu ya Zanzibar?
Ndio sasa. Sasa
Timu gani na mwaka gani labda?
Ligi kuu ya Zanzibar nilicheza kuanzia 93 mpaka 96 nilicheza timu ya Shangani. Lakini kuanzia 97 mpaka 2001 nilicheza timu 2002 nilicheza timu ya Jeshi la Chuo cha Mafunzo, yani Magereza Zanzibar. Lakini kabla ya hapo huku chini nilitoka katika Academy ya Small Simba. Wakati ule tulikuwa na kina Dua Saidi. Na kina Dua Saidi, lakini baada ya hapo tena Kila mmoja akatafuta timu yake ya kucheza. Wale wenzetu wao wakapanda mwanzo Small Simba pale. Kwa hiyo wengine ndio tukaja tukatokea kwa huku kwa Shangani. Sasa tulikuwa tuna timu zetu huku, tukaanza kuhama ile timu kwa sababu unajua ili upandishwe kidogo umri huo uko vizuri, na wakati ule nilikuwa mdogo sana kwa sababu ni miaka ya 80 ndio nilikuwa nachezea Small Simba ile ndogo. Na pale kwa sababu nilimfuata kakaangu pale Omar King. Yeye alikuwa akicheza ni katibu sasa, katibu mkuu Wizara ya Michezo Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndo alinipeleka pale, kwa hiyo ikawa tunakwenda pamoja.
Sasa unaitazama vipi sekta ya michezo hapa nchini? Maana nyinyi ndo tunaweza tukasema wakongwe mliocheza zamani na sasa hivi, kwa sababu changamoto zipo nyingi, pamoja wanasema kwamba vijana wa sasa hivi wanapewa kila kitu, lakini performance imekuwa hairidhishi hasa katika michuano ya kimataifa kama mchezaji wa zamani.
Ni uratibu. Mimi naweza nikasema ni uratibu. Na nikisema uratibu manake una nyanja nyingi za kuratibiwa ili soka letu ili likaonekana kwamba lina tulivyoishi sisi kule na sasa hivi maisha kidogo ni vitu viwili viko tofauti. Mimi wakati nacheza mpira hiyo miaka hiyo yote mimi nakula nyumbani, kila kitu nyumbani. Kwa hiyo pale mpirani unapokwenda just kwamba unakwenda kwa burudani, Unakwenda kucheza tu.
Kucheza tu.
Haidhuru kwamba katika timu yetu ya Shangani pale tulipokuwa tukicheza ilikuwa mwenyekiti wetu ni Mohamed Raza na Salum Turki huyo mbunge. Raza sasa hivi ni mwakilishi.
Mr. White.
Mr. White. Yeye alikuwa manager pale wa timu ya Shangani na mwenyekiti Raza Ali Saleh mbunge wa Malindi kupitia tiketi ya CUF. Yeye pale alikuwa ni katibu wa timu. Kwa hiyo pale sisi ilikuwa unapokuwa una tatizo ndio unasema unasaidiwa. Lakini kama Mohamed Raza yeye alikuwa siku anopita labda pengine kwenye mwezi mnaweza mkatengewa mkapewa 10,000 10,000 wakati huo. 10,000 hiyo wewe mwenyewe tena ukitumia siku mbili, ukitumia siku tatu, lakini kwa miaka ile 10,000 ilikuwa inafanya. Unaweza ukafanyia jambo hivyo, unaweza ukagaiwa KTV, redio, vitu kama hivyo.
Unaridhika. Kwa dakika moja tuhitimishe katika swala la michezo. Kipi kifanyike ili tuweze kupata matokeo chanya? Tunaona vilabu vyetu, tunaona kama kichwa cha mwenda wazimu, timu yetu ya taifa ndio usiseme.
Mimi bado naendelea kusema uratibu. Kwa sababu timu inayoratibiwa vizuri, ikaendeshwa vizuri, hata wachezaji wake watakuwa vizuri. Lakini tukiratibu kuanzia chini, vijana wetu tukaanza kuweka kutokekewa miundombinu mizuri, wakacheza vizuri, timu itakuwa nzuri. Lakini pia tukiratibu katika masuala ya vilabu ambavyo sasa hivi vipo. Kwa mfano nitakutajia mimi timu yangu ninayoipendelea zaidi ni Young Africa.
Yanga hii chini ya Mwinyi Zahera.
Inakosa uratibu. Inakosa uratibu mzuri, na ndio maana unaweza ukaja ukaona kwamba kuna
Lakini inakosaje uratibu mzuri? Mnaongoza ligi pointi 50, hamjafungwa hata mechi moja.
unajua kuna kitu kwamba sio bahati, kwamba kuna vitu kwamba unaweza ukasema kwamba nawajenga watu kisaikolojia, wahisi watu sio walipigana vita vya maji maji kwa maji na bunduki bwana.
Ama bahati bahati tu. Kwa hiyo nyinyi sasa Yanga mnapigana vita.
Na unajua watu walipindua Zanzibar kwa jiwe, kwa watu wanamtutu wa bunduki huku kwa jiwe.
Kwa ndo kinachotokea Yanga.
Ndicho kinachotokea, na wachezaji sisi tunaomba asife moyo.
Pamoja na juhudi ambazo zinafanywa na serikali, kuna changamoto ambazo zilikuwepo katika jimbo lako wakati unaomba ridhaa mwaka 2015.
Haya, kwanza asante. Kwanza nizishukuru serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jinsi inavyotekeleza ilani na ya Mapinduzi ya Zanzibar jinsi inavyotekeleza ilani. Lakini pia nikishukuru Chama cha Mapinduzi jinsi kilivyoweka ilani, inavyotekelezwa na inavyoisimamia ilani. Hivi vitu vitatu vinanipa mimi msukumo wa kufanya au kutekeleza zile changamoto ambazo niliahidi kwamba nitazitatua katika jimbo langu. Kwa hiyo katika utekelezaji wa ilani sisi tulikuta changamoto pale wakati tunaingia. Kwa mfano labda nianze kwenye sekta ya afya. Tulikuta kwamba ufinyu wa mazingira ya utoaji huduma. Tulikuwa tuna hospitali yetu moja pale ya Jumba la Vigae ikahama ikahamishwa Matarumbeta kwa sababu ile jengo lilikuwa la zamani, kwa hiyo lilitakiwa kukarabatiwa. Likarabatiwa kwa miaka mingi, kwa hiyo ikawa bado halijesha kukarabatiwa. Kwa hiyo sisi tulikuta changamoto ya ufinyu wa mazingira ya utoaji wa ile huduma. Lakini pamoja na lile jengo linalotumika la Matarumbeta lilikuwa liko finyu, kwa hiyo huduma ukenda maabara, ukenda pale pharmacy, ukenda chumba cha daktari, ukenda na katika maeneo mengine store ya madawa haviko vizuri. Ilikuwa tunalikarabati kila siku lile jengo. Kwa hiyo tulipoingia pale baada ya changamoto hii, sisi tulichofanya tulikarabati jengo lile la jumba la vigae ambao sasa hivi kuna nafasi ya kutosha ya kutoa huduma ya afya. Na hata wale watu wanaohudhuria pale sasa hivi kupata huduma za afya Imeongezeka maradufu kuliko ile mara ya mwanzo ambayo ilikuwa kwa siku au kwa mwezi, kwa sababu zile takwimu ziko pale, kuliko ile ya mwanzo ilipokuwa katika matarumbeta. Kwa hiyo mimi nilikarabati lile ili kwa utoaji huduma, na hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba itasogeza huduma za afya ambazo zitatoka katika mazingira mazuri. Lakini pia tulipoingia tulikuta changamoto kwamba watu wanajipanga foleni kwenye huduma ya afya katika hospitali nyingine kubwa kubwa. Kwa hiyo ukienda kule utaambiwa Alhamisi hapa ndo tunatibu meno, hapa Ijumaa ndo tunatibu meno. Kwa hiyo na mimi niliwaahidi wananchi kutokana na changamoto hii tutaweka kliniki ya meno hapa. Sasa hivi kliniki ya meno pale Jang'ombe tayari ipo na tunatarajia hapa karibuni itafanya kazi.
Kwa hiyo mmepiga hatua kubwa sana katika sekta ya afya.
Tumepiga hatua hiyo, lakini tulikuta wazee wakikosa huduma za afya kutoka hospitali zile za serikali. Maana kule Zanzibar sera ya matibabu bure. Kwa hiyo ukikosa dawa kwenye matibabu bure, ukikosa kipimo kwenye matibabu bure, kama mzee ulikuwa unamkuta kwamba anasumbuka. Kwa hiyo tulipoingia pale sisi tulianza kutoa bima ya afya kwa wazee.
Kwa kule Zanzibar napo male maduka ya ujanja ujanja yale, dawa zimeisha, nenda kwenye duka pale sijui
Bima ya afya sasa tukatoa bima ya afya ili hospitali kubwa kubwa zile nazo za private ziweze kuwahudumia. Lakini hata hospitali Mnazi Mmoja kuna kitengo cha huduma ile kama ya kupata first class, kwamba unakwenda pale unapata ile huduma, unahudumiwa kila kitu, hata kama dawa za kununua. Kwa hiyo wale wazee walikuwa wakienjoy ile huduma pale katika hospitali ya Mnazi Mmoja katika Mapinduzi Kongwe, walikuwa inaitwa fast track. Kwa hiyo walikuwa wanapata ile huduma fast track kwa kutumia bima ya afya. Kwa hiyo tuliwastiri wazee wetu kwa bima ya afya. Lakini pia kuna watoto wa mazingira magumu, nao safari tunaenda kuangalia, ambao tutatizama kwa idadi ambayo tutakayoweza. Sababu unakuta hawa watoto wanapata matatizo, lakini wazee wao kutokana wanaishi katika mazingira magumu, au hali ya kiafya ule mtoto anahitaji kupata huduma kubwa mpaka mzee anashindwa. Kwa hiyo nao hawa tumewaweka katika bima ya afya. Sasa kwa upande wa jimbo langu nazungumzia. Kwa jimbo langu mimi, maji sio tatizo. Tatizo sio maji. Sasa hivi inaanza kugeuka tatizo sasa baadhi ya watu. Sababu sisi, mimi nimeingia jimboni, huduma ya maji ya serikali pale inafika, lakini kuna kitu kama ina wakati mwingine kama inadorora. Kwa hiyo mimi nilikuta visima ambavyo vimechimbwa na viongozi waliopita, nilivikuta visima 11 pale. Kwa hiyo mimi na mwenzangu mwakilishi tukachimba pale visima 13, au tumefanya miradi ya maji ya kusambaza maji 13 ambayo tukasema hatutaki mtu akachote maji kwenye kituo, tunataka mtu maji yamfuate nyumbani.
yamfuate nyumbani.
Na dhana nzima ya kumtua mama ndoo kichwani, hata mimi siku ilipokuja kufunguliwa miradi ya maji kwa Mwenge jimboni kwangu, nilikuwa napinga sana kwamba uyachotwe maji yatwishwe mama. Nilikuwa nataka iwashwe mashine pale watu wakafungue mifereji kwenye majumba, kwa sababu ndo tumemtua.
Kwa hiyo sasa hiyo mnaweza mkaiongezea kwenye ilani ya 2020 kwamba isiwe ndoo kumtua ndoo, isipokuwa maji yanatakiwa yamfuate.
Maanake kumtua mama sio kwamba unakwenda pale unafungua pap alafu unachukua ndoo unamtwisha. Mie katika akili yangu haikubali. Katika akili yangu mimi ninavyosema kwamba tunawasha mashine pale, maji yamepanda kule, tumesema nyumba 200 zimeunganishwa maji, tukatesti. Na sisi ndo kama hivyo kwamba unaweza ukaja ukakuta kisima kimoja zimeunganishwa nyumba 200. Kwa hiyo katika shehia ambazo tumezikuta, mfano kama Kidongo Chekundu tulikuta kuna kisima kimoja, sasa tukaongeza viwili vikawa vinne, vikawa vitatu, lakini sasa hivi tuna mpango wa kuangalia kama tunataka kuboresha zaidi. Kwa Linatu tumeongeza pia, Jang'ombe tumeongeza visima vitano vipya ambavyo vimetokana na sisi wenyewe. Visima vingine tulivikuta vya miradi ya watu, tulivinunua tukaviingiza katika mfumo wa jamii, na hivyo vyote tumevifanya kwa fedha za mfuko wa jimbo na pamoja fedha ambazo zetu sisi kama viongozi tulizitoa.
Muda wetu unakimbia sana. Elimu kwa dakika moja.
Ndio. Elimu, kwamba miundombinu ya elimu kule tumechangia. Tumejaribu kutoa madeski kwa skuli zetu, tumejaribu ujenzi wa vyoo kwa shule zetu za pale zote za Jang'ombe. Tuna shule 4, mbili za msingi, mbili za sekondari, lakini pia tumetoa kompyuta kwa shule zote hizi 4, msingi na sekondari, kwa ajili ya kuweka miundombinu ya elimu. Hivi sasa hivi tunaenda mbio na library na maabara pamoja na vitabu vya library, lakini pia na hizi kompyuta lab ambazo tumezikuta hatujaridhishwa nazo, ndizo changamoto ambazo ziko tunataka kwenda nazo.
Kwa wakazi wa jimbo la Jang'ombe, kikubwa hasa cha kiuchumi, swala zima la kiuchumi ni kipi? Bahari ama kilimo?
Ni Bahari na saa wakati mwingine ni kilimo.
Bahari.
Kilimo nacho ni bahari
Labda sasa kama mwakilishi wa wananchi kutoka Zanzibar, nadhani hasa serikali imetimiza wajibu wake hasa katika kuhakikisha kwamba rasilimali maji ambazo ni bahari, lakini pia sekta ya kilimo inaleta matokeo chanya hasa katika kuchangia pato la taifa, kwa sababu ni vitu muhimu.
hii inaleta matokeo chanya. Tukizungumzia kilimo na hasa kuchangia katika pato la taifa kule karafuu, lakini pia kuna mazao mengine ya chakula ambayo yapo, lakini pia kuna mazao mengine kama mfano labda mambo ya nazi pia nayo yapo, ingawaje kwamba sasa hivi kidogo zimepungua kutokana na maeneo ambayo yalikuwa na minazi mingi lakini bado hicho kilimo kinategemea kwa sababu nazi inatoa bidhaa fulani, lakini pia kuna masuala ya mwani, lakini pia kuna na mambo mengine mwani ni kilimo, lakini pia kimo baharini.
Mnalima nini? Karafuu ama?
Kimo naam.
Januari 12 tunaadhimisha siku ya Mapinduzi. Kauli yako ni ipi kwa wanasiasa, lakini pia hasa katika suala zima la kulinda muungano ili tuendelee kushirikiana kama ambavyo waasisi wetu marehemu Karume na Mheshimiwa Mwalimu Nyerere walivyotuachia?
Sawa sawa. Tukizungumza mapinduzi na tukizungumza muungano, mimi narejesha nyuma. Kwa nini tulifanya mapinduzi? Tulifanya mapinduzi kwa sababu tulikuja kutawaliwa na wageni, na hawa wageni walitukuta sisi wamoja, lakini wao wakatugawa ili watutawale. Kwa hiyo waligawana sisi, wakati sisi wenyewe ndo sisi. Kwa hiyo tumerudi pale ambapo tulipokuwa asili, ndo muungano kwamba umeturejesha vile tulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo mwanzo sisi Waafrika tulikuwa wamoja, kwa hiyo tumerudi. Kwa hiyo kitu wito wangu mimi ninautoa, kwanza tuyaheshimu mapinduzi, kwa sababu mapinduzi ndiyo alofanya usawa wa binadamu. Kule Zanzibar elimu ilikuwa ikitolewa kwa matabaka. Kuna skuli, kulikuwa kuna darasa moja pale skuli ya Bembela, wakati huo ilikuwa ina jina lake kwa ajili ya watu watakaopasi darasa la saba. Darasa la saba lilikuwa moja, lakini sasa hivi tujiulize, kuna madarasa masaa ya saba mangapi katika shule ngapi? Na wote walikuwa wakienda pale, na hiyo ilikuwa ndiyo staili ya Mwafrika kwamba afike darasa hilo. Kwa hiyo sasa hivi watu wanakwenda mpaka kwenye vyuo vikuu.
Kwa wanasiasa sasa, maana nyinyi wanasiasa ndo mnatajwa sana kuwa na ndimi ambazo kidogo zinakuwa na ukakasi, baadhi yao, lakini si wote,
Ndio.
hasa katika kuhakikisha kwamba tunadumisha amani iliyopo.
Amani iliyopo kudumisha kwake, sosi yake ni muungano. Yaani asikwambie mtu.
Lakini wanasiasa ndimi zenu kidogo zimekuwa na ukakasi,
Ukakasi kweli mwanasiasa.
zinaweza kuwajaza wale wananchi na ambao kidogo uelewa wao unaweza kuwa mdogo.
Unajua kuna watu wengine wanasema kwamba khalif tu warafu. Kuna msemo wa Kiarabu. Wewe ukitaka ujulikane sana, nenda kinyume na vile inavyotakiwa. Leo kama watu wanavaa nguo, wewe vua nguo siku ya pili kwenye magazeti. Hiyo maana khalif, nenda kinyume tu ili ujulikane. Kwa hiyo wako wanasiasa wa aina hiyo. Hata uchumi ukiambiwa unakuwa, hata IMF akisema umekuwa kwa asilimia hiyo, wewe unasema umeshuka. Sasa wale ndio wanaozichukua zile kauli kwa ajili tu ajitengenezee mileage ya kisiasa yeye, sio taifa yeye, halafu baadaye analibabatiza lile tatizo kwamba wananchi mnaonewa.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Hili jimbo lako Jang'ombe ndo lile muhogo wa Jang'ombe ama umeulamba mwiko ndo ilitokana na
Ni Jang'ombe ule. Mwogo wa Jang'ombe ndio ulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungaliko.
ndo ilitokea huko? Siri yake hasa ni nini?
Imetokana huko. Siri kwamba usidharau kitu ambacho unaweza ukaja ukakihitaji baadaye.
Kuna watu walikuwa wanadharau sana watu kwa ana muhogo wa Jang'ombe umeulamba mwiko.
Kwa sababu usitukane wakunga uzazi ungaliko. Kama uzazi ungaliko unatukania nini mkunga? Ulienda jana ukamaliza shida yako, ukatoka beba. Leo alafu unamtukana wakati hujijui kama kesho.
Kwa hiyo hiyo hata kwa wanasiasa nyinyi inawahusu pia.
Hiyo inawahusu sana, na kuna kundi fulani ndio linawahusu sana. Kwa hiyo asitukane wakunga uzazi ungaliko. Na chengine, hata mwanasiasa kwenye jimbo lako watu walikupa ridhaa, alafu ukaja ukaiabuse ridhaa ambayo walikupa, yani ukaenda kinyume na vile ahadi ambazo ulizowapa, ina maana kwamba uzazi ungaliko. Baada ya miaka 5 kuna uzazi mwingine.
2020.
2020.
Uzazi mwingine huko mwaka huu 2000 na serikali za mitaa.
Na wakunga wale ndo wakunga ndo hao wananchi katika maana hiyo wakunga ni wananchi.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana.
Aya, asante asante.
Salamu zao, tukutakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako ya kibunge. Salamu zao Jang'ombe huko utakaporudi.
Aya, asante. Na mimi kwanza nawashukuru sana wananchi wa Jang'ombe na chama changu na serikali yangu na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana Mheshimiwa King.
Asante.